Naibu Waziri wa Fedha na Mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji, Mwakilishi wa Benki Kuu ya Tanzania, Bwana Nassoro Omar, Mkurugenzi Mkuu wa Tanzania Bankers Association, Tuse Joune, Afisa Mtendaji wa Tanzania Institute of Bankers, Patrick Mususa, Mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya NCBA Bank Tanzania Limited, uongozi wa NCBA Bank na wafanyikazi mliopo hapa leo, wateja na wadau wa NCBA Bank Tanzania, ndugu wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kujiunga nasi leo. Tunayo furaha kuwakaribisha kwenye tukio hili la kihistoria tunaposherehekea ujio wa NCBA Bank Tanzania kwa kuzindua makao makuu ya ofisi yetu pamoja na tawi letu kuu. Pia tunajivunia kuzindua kampeni yetu ya masoko itakayotambulisha ujio wetu kama NCBA Bank Tanzania Limited. Jina la NCBA Bank Tanzania linaashiria kuungana kwa benki mbili za NIC Bank Limited na Commercial Bank of Africa Tanzania. Huu ni mwanzo wa safari mpya ya benki yetu mpya hapa Tanzania, NCBA Bank. Umoja wetu unaunda taasisi kubwa zaidi ya kifedha barani Afrika kwa idadi ya wateja, tukiwa na zaidi ya wateja milioni 38 barani Afrika. Pia kwa sasa tunashika nafasi ya tatu katika taasisi kubwa za kifedha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hivi asili katika safari ya mafanikio yetu. Dira ya NCBA Bank Tanzania Limited ni kuwa taasisi ya kifedha inayohamasisha mafanikio ya wateja na wadau wake, jamii pamoja na taifa lote kwa ujumla. Kwa wateja wetu katika idara mbalimbali, mashirika, makampuni, viwanda vidogo vidogo na vya kati, watu binafsi na wawekezaji, tumelenga kutumia uimara wetu wa kifedha kuiwekeza na uvumbuzi ili wawezeshaji, wahamasaji, watoa fursa na wafanikishaji wawe wenye dira ya maendeleo. Tutafikia maono yetu kwa vitendo hivi: katika kuimarisha mahusiano binafsi na wateja na kutoa suluhisho bunifu za kidijitali kama vile huduma za M-Power katika utoaji wa huduma za kifedha ili kukuza wigo na upatikaji wa huduma za kifedha, kufadhili miradi mbalimbali na ukuaji wa miundombinu na kukuza huduma zetu za rejareja, mikopo kwa watu binafsi na pia wafanya biashara. Matarajio yetu ni kuinua sekta muhimu ambazo ni nguzo za uchumi wa Tanzania, ikiwemo biashara ya viwanda vidogo vidogo na vya kati, kufadhili sekta zisizo rasmi, miradi ya miundombinu na sekta ya kilimo. Sisitiza ya kuwa juhudi zetu kubwa zitakuwa za kidijitali. Benki ya NCBA Tanzania itayaweka mahitaji ya wadau na wateja wetu katika kiini cha uvumbuzi. Tutaendelea kuvumbua bidhaa na njia bora zaidi za kutoa huduma murwa za kifedha na kutumia teknolojia ya juu inayokubalika kimataifa ili kuleta mapinduzi katika utoaji wa huduma za benki mtandaoni. Huduma zetu za ufadhili wa rasilimali inayawezesha wateja wetu kumiliki mali zinazohamishika na zisizohamishika, huku mali au rasilimali yenyewe husika ikitumika kama dhamana, ikimuondolea mteja ulazima wa kutoa dhamana tofauti na ile iliyofadhiliwa na benki. Kukopa fedha na kutoa riba na kupata tena riba ya juu kwa ukwasi uliokithiri au kulinda mali zao. Benki ya NCBA ni suluhisho la kifedha kwa wateja wetu wote wa biashara. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo chini ya mwamvuli mmoja tunazindua makao makuu ya ofisi pamoja na tawi letu la NCBA Bank na matawi yetu katika jijini Dar es Salaam.
Hii ni mojawapo ya hatua muhimu ya kuunganisha mifumo yetu ya kibenki ndani ya matawi yetu 12 nchini. Makao makuu ya afisa na tawi kuu linajumuisha utaalamu, hamasa na umoja wa wafanyikazi takribani 300. Vile vile, matawi yetu yanatumia teknolojia za kisasa zaidi zinazorahisisha utoaji wa huduma na kuwaunganisha wateja wetu popote walipo. Zaidi ya hayo, taasisi yetu mpya inatoa mwanya wa kuvutia taaluma mpya na kuibua fursa mbalimbali zitakazotolewa ndani ya nchi na ukanda huu. Matawi yetu 12 tayari yameshaanza kufanya kazi na siku za usoni tutayazindua rasmi mikoani Mwanza, Arusha na Zanzibar kama tulivyofanya leo mkoani Dar es Salaam. Naomba kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri kuwa pamoja na kukuza utoaji wa huduma za kibenki kwa njia ya kidijitali, tumepanga kufungua matawi mengine zaidi katika miji mikubwa hapa nchini. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuko hapa kushirikiana na wavumbuzi, wabunifu, wawekezaji, wafanya biashara na wamiliki wa viwanda vidogo vidogo na vya kati pamoja na mashirika makubwa. Tumedhamiria kuweka teknolojia bora mikononi mwa watu bora ili waweze kufikia malengo ya matarajio yao.
Napenda kuwahimiza kufungua matawi ya benki hii katika maeneo tofauti hapa nchini, hususan maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma rasmi za kibenki, ili kuweza kutoa huduma za kibenki kwa wananchi wetu ambao wanahitaji huduma hii, wakiwemo wakulima na wafugaji wetu ambao ndio wameshikilia uchumi wa taifa letu. Katika hili, utafiti wa Finscope mwaka 2017 ulionyesha kwamba Watanzania zaidi ya asilimia 55.3 ambao ni nguvu kazi ya taifa hili wanapata huduma za kifedha kutoka kwenye taasisi za huduma ndogo za kifedha. Hii ina maana gani? Sisi mabenki ambao tuna mfumo rasmi wa kibenki tumefikia asilimia 44 tu ya Watanzania wote. Bado fursa ipo kwetu sisi taasisi za kifedha, hasa mabenki yetu, kuendelea kuwafikia hii asilimia 55 ya nguvu kazi ya taifa letu. Sote tumekuwa ni mashahidi tukisikia taasisi hizi ndogo za fedha zimekuwa na masharti yasiyo rafiki sana kwa Watanzania wetu, lakini mabenki yetu yamekuwa na masharti ambayo ni magumu kwa wananchi wetu wa kawaida, wakiwemo vijana wetu na akina mama kuweza kufika na kuhudumiwa kwa urafiki. Nitoe wito wangu kwa taasisi zote za kifedha. Nafahamu serikali yetu ili kuondoa mkanganyiko huu wa huduma zisizo rafiki za taasisi za huduma ndogo za fedha, tumetunga sheria ya huduma ndogo za fedha, tumekamilisha kanuni, lakini bado fursa ni ya taasisi zetu za kibenki kuona fursa hii ya kuwafikia Watanzania ili tusafiri pamoja tunaposema hii ni Tanzania ya uchumi wa kati. Ni muhimu sana na tuna kila sababu sasa kwa mabenki yetu, mkiwemo nyinyi NCBA, ikiwa ni mmoja wenu, kuhakikisha tunawafikia Watanzania kule walipo. Hebu tufikiri kwa pamoja kuhusu financial solutions. Tunafahamu tumekuja na product nyingi za kuwafikia, lakini bado linaonekana tatizo. Kwa nini watu wetu wanakimbilia kwenye taasisi za huduma ndogo za kifedha? Hebu tuchukue tatizo hili na tufikiri kwa pamoja. Mwenyekiti, let's think together about financial solutions for our people. This is something we need now in the financial sector. Tuwafikie, tuwahoji nini wanahitaji kutoka kwetu ili tuweze kusafiri pamoja kama taifa tukiwa tumewafikia. Tumeshawahi kufika sisi kuongoza bara hili la Afrika kuwa kwenye financial inclusion.
Huduma jumuishi za kifedha tumeshaongoza Afrika, lakini kuna sehemu ambapo hatujafanya kazi vizuri. Benki Kuu ya Tanzania mko hapo, TBA mko hapo, tushirikiane na tushikamane kwa pamoja kuona kwamba tunawajumuisha Watanzania wote kwenye mfumo rasmi wa kifedha. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika jitihada za kujenga uchumi wa viwanda, sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta muhimu sana kwa kuwa inaajiri Watanzania zaidi ya 70%, na sekta ya kilimo ndiyo inayoliwezesha taifa letu kusema sasa tupo kwenye taifa la viwanda. Sekta ya kilimo ina athari chanya za moja kwa moja katika ukuaji wa biashara za viwanda vidogo vidogo, vya kati pamoja na ushirika wetu. Hivyo basi, kama nilivyotangulia kusema, tuna kila sababu ya kuwafuata wakulima wetu kule walipo. Taasisi za kifedha zimekuwa na tabia ya kuwakwepa wakulima wetu kwa kusingizia vihatarishi. Tuna mfumo imara sasa wa bima ndani ya taifa letu. Tumeanzisha bima ya kilimo, hebu tushirikiane. Taasisi za kifedha, taasisi za bima, tuwahakikishie usalama wao wakulima wetu. Tukishawahakikishia usalama wao wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, tayari Tanzania ya viwanda itakuwa sio ndoto tena, bali tutayaishi maono haya makubwa ya Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano. Nimefurahi pia kusikia kwamba mna mpango madhubuti wa kuwawezesha wakulima wetu, wasindikaji wa bidhaa za kilimo pamoja na wadau wote wanaohusika katika sekta ya kilimo kwa kuwapatia mikopo, pembejeo na mafunzo ya usimamizi wa masuala ya fedha. Hii itafungua fursa za kilimo kwa kupanua soko la bidhaa za kilimo na zile zitokanazo na kilimo, hivyo kuboresha hali ya maisha ya Watanzania wetu walio wengi. Ningependa kuendelea kusisitiza kwamba taasisi zote za kifedha na hasa benki zetu za biashara ikiwemo NCBA zilizopo hapa nchini, jielekezeni utoaji wa mikopo yenye riba nafuu. Mwakilishi wa naibu gavana kutoka Benki Kuu ameeleza jitihada zilizochukuliwa na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na athari za homa ya mapafu, katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kukopeshwa katika riba rafiki, riba nafuu. Lakini bado taasisi zetu za kibenki hamjaweza kuonyesha, hamjaweza kuoanisha jitihada hizi za serikali na wananchi wetu. Kila ukimsikiliza mfanyabiashara mkubwa, wakati na mdogo, bado analalamika na riba kubwa kutoka kwenye taasisi zetu za kifedha. Twendeni pamoja, dhamira yetu iwe moja. Serikali imechukua jitihada zake, imefanya kazi kubwa, basi na nyinyi taasisi za kifedha tuweze kuonyesha hili kwa pamoja. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na utoaji wa mikopo, liko tatizo jingine kwenye sekta yetu ya fedha, nalo ni elimu duni kwa watu wetu kuhusu mambo ya kifedha. Serikali tunapenda sana kusisitiza taasisi zote za kifedha zikiwemo benki za biashara kujielekeza katika kutoa elimu kuhusu masuala ya fedha kwa wateja wao kabla ya kutoa mikopo husika, ili kuwahakikishia Watanzania wengi wanakuwa na uelewa mpana na masuala ya fedha na hatimaye thamani ya fedha wanazozichukua kama mikopo iweze kuonekana. Ni rai ya serikali kuwa mabenki yaweke nguvu katika kutoa elimu ya fedha kwa wateja wetu kabla ya kuwapatia mikopo, ili kuhakikisha kuwa fedha hizi zinakuwa kwenye mikopo salama, zinaonyesha thamani halisi na hatimaye kuendelea kupunguza mikopo chechefu.
Kwani ukimkopesha mteja wako bila kuwa na elimu sahihi, mwisho wa siku tutapoteza sote. Hatuko tayari kuona tunapoteza kama taifa. Hatuko tayari kuona tunapoteza, hasa sisi tuliopewa mamlaka ya kusimamia tasnia hii ya kifedha. Tusimame imara kwa pamoja. Benki Kuu ya Tanzania, simamieni katika hili. Elimu ya fedha kwa Mtanzania. Anachukua mkopo ili kufanya nini? Watanzania tujielekeze nasi katika kusoma na kuelewa fedha zangu ninapozichukua nini na kwenda kufanya, hatimaye ziweze kuyabadilisha maisha yetu. Ndugu wageni waalikwa, tunapozindua ofisi na tawi kuu la benki yetu ya NCBA, tunatarajia kuona juhudi mahususi kutoka kwa benki hii za kuiwezesha Tanzania kufikia malengo yake ya kuwa nchi ya uchumi wa viwanda kama ilivyobainishwa katika dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Ni imani yetu kama serikali, leo ndiyo mwanzo wa safari mpya, na tumesikia kutoka kwenye vinywa vyenu. Leo ni mwanzo wa safari mpya ya mafanikio kwa benki ya NCBA katika kuchangia kufikia malengo hayo kupitia utoaji wa huduma bora za kibenki ambazo ni muhimu sana katika ukuaji wa taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, tunapozindua makao makuu na tawi mama, kwa niaba ya wizara na serikali, ningependa sana kuipongeza management na bodi nzima ya wakurugenzi, uongozi mzima, wafanyakazi wote, wawekezaji na wateja wetu wa NCBA Bank. Mmefanya kazi kubwa, simameni imara kuendelea kuwa na NCBA inayohamasisha lakini inayolea. Tuweze kuwa-identify wateja wetu wenyewe, tuwalee wateja wetu kutoka kuwa mteja mdogo au awe mteja wa kati na awe mteja mkubwa. Ukimlea mteja mmoja atakuletea wateja wengine 10. Ni muhimu sana tusafiri kama taifa lenye umoja, amani na mshikamano na dira ya kuendelea kuyaishi maisha ya uchumi wa pato la kati. Ndugu wageni waalikwa, nawakaribisha sana tufanye kazi kwa pamoja katika sekta hii muhimu ya fedha ili kuliwezesha taifa letu kuendelea kuwa na uchumi imara ndani ya bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Sisi kama Watanzania, sababu ya kufanya hiyo tunayo na dhamira ya kuyatenda hayo tunayo na tumeonyesha mfano. Ndiyo maana katika mataifa yaliyoingia kwenye uchumi wa pato la kati ni mataifa matatu tu ya bara la Afrika. Hivyo kama Watanzania, twendeni kwenye safari hii ya kimaendeleo. Ndugu wageni waalikwa, kwa mara nyingine nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi na management ya benki ya NCBA kwa kunipa heshima ya kuja kushiriki nanyi kama mgeni rasmi katika tukio hili. Lakini mwenyekiti, niseme ulidokeza tunao watendaji wakuu wa benki zetu za kibiashara wawili tu, penye mwanamke halijawahi kuharibika neno. NCBA Bank mnafanikiwa na mtaendelea kufanikiwa. Na nitoe wito kwa mabinti waliopendeza upande wangu wa kulia, akina baba msiwaonee wivu. Dhamira tunayo ya kuliongoza taifa hili. Dada Margaret, hongera sana, endelea kuwalea akina dada, endelea kuwalea akina kaka, lakini penye mwanamke halijawahi kuharibika jambo. Sisi kama taifa, na kama alivyosema rais wetu, ana imani kubwa na wanawake, tuko tayari kulilea taifa hili. Akina mama ni walezi. Natamani kuiona NCBA Bank ambayo ni kubwa zaidi kupitia kwako Dada Margaret Karume. Hongera sana. Baada ya maneno haya, basi sasa napenda kuwatangazia kuwa Ofisi na tawi kuu la benki ya NCBA Tanzania limefunguliwa rasmi. Mungu ibariki sekta ya fedha, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Mwaka 2020 ni mwaka wa ushindi kwa Watanzania. Tusafiri pamoja. Asanteni sana.